Yo, what's up ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel. Mimi ni Talent bwana, all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Leo tuko day 4 ya mwanafunzi wangu ambao tunaelekezana leo namna gani ambavyo unaweza kufanya arrangement kali kwa wale beginners ambao wanaanza kujifunza namna gani ambavyo wanaweza kupanga beat zao vizuri. So, by then bila kupoteza time tusikize beat, then tutaenda moja kwa moja kwenye point. Let's go. Okay, hii ni R&B fulani hivi, lakini hii ndio beat ambayo tutaitumia siku ya leo katika kuelekezana namna gani ya kufanya arrangement. Ni simple beat, lakini nikiwakumbusha tu nyie beginners ambao mnajifunza namna gani ya kupanga beat ili kusudi ionekane ni kali, make sure ya kwamba beat yako unaipiga kwanza kila kitu. Kuna wale ambao wanapiga kwanza wanaanza na intro, wanatafuta intro, au usipige intro au usipige outro wala vitu gani. Wewe piga beat yako yote, maliza kila kitu. Then baada hapo panga vitu vyako na utaanza kutoa kimoja baada ya kingine. Then hapo utakuwa unapata taste na ladha tofauti tofauti na utapata ideas ya kuweza kuongeza vitu vingine. Let's go. Sasa hapa tunataka tutengeneze mwanzo wa beat yetu. Kwa hiyo tutakachofanya tutazima kila kitu. Tutaangalia je ni kitu gani ambacho kikianza hapo kinaweza kika make sense zaidi. So utatest tu vyote. You see? So katika kutafuta tafuta, umeona kama hiki kinafaa kwa sababu hii ikianza umeona inakuwa ina fujo kidogo na vitu kama hivyo hapo. Lakini hii intro, kwa sababu siku zote muziki unavyoanza huwezi kuanza na kila kitu kinasikika hapo, lazima vitu vichache kidogo. Kadiri safari inavyoenda muziki, basi vitu vinazidi kuongezeka kidogo kidogo. So hii inaweza kaenda mara mbili. You see, yani unakuwa unapata ideas zinakuwa zinakuja zenyewe. So you see, unakuta hapo muziki unafanyaje? Unaanza. So yani vitu vyenyewe vinakuwa vinakaa. So hakikisha kwamba unakuwa unapanga vitu vyako vyote afu unakuwa unavizima na unaviwasha. So hapa sasa unaweza kuja kuweka effect ambayo inaweza ikatusaidia kuonyesha kwamba yeah, the music was coming, the music was coming. Okay. Let's go there. Hii hapa tutaitumia hii. Lakini pia hata hapa mziki unavyoanza hauwezi ukaanza wote, tutapunguza baadhi ya vitu kwa sababu ili safari ya mziki ione inaenda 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 mpaka inachangamka. So hapa naweza hapa tukaweka kitu fulani kidogo. Hapa. Yaani sio kama hii nimepanga, ni vitu ambavyo vinakuja venyewe tu, yani baada ya kuanza hiyo intro automatic tu utaanza kuona kama kuna vitu vinapelea. So kutokana na hizi ideas ambazo nakupa, so unaweza sasa ukaanza kuelewa, oho, kumbe nakaaga hivi. Okay. So hii hapa kwa sababu ni kavu, tutawekea reverb kidogo ili isiishe mapema. Tayari intro yako hapo inakuwa imekaa kinyamwezi zaidi. Sasa kama kuna vitu utaongezea, it's okay, ni wewe tu, haina shida. So hapa sasa tutakwenda kupanga sasa beat yetu. Na tunaweza tukamwambia bana, basi ngoja ianze verse, afu makorasi mengine na kila kitu hayo yatakuja kufuata baadaye. Kwa hapo tutapunguza punguza mavitu mwanzoni hapa. Sasa kwa sababu hapo ni verse inataka kuingia sasa, tutachukua hii hapa. Yes, tutakuja hapa tutafungua kitu kingine. So unaweza sasa uka copy hiyo hiyo rhythm ya hiyo mziki, afu kaja kuipigia katika kitu kingine tu ili kusudi ionekane kama ni mziki mwingine umefanyaje, yani kama test nyingine mpya imeingia katika hiyo sound, ili kusudi Sababu vitu vikiwa vinasikika sana the same hivyo hivyo vinakuwa vinaboa katika masikio ya msikilizaji. Okay. So pap, tutatoa, twende tuanze. You see tayari hapo, yani tushaondoka hivyo mapema tu, okay? Sasa tutaangalia kitu gani sasa ambacho kitaendana na hii sound yetu, guitar. Aha. Okay, sasa tutakwenda kuimix kidogo. Maybe tupe somo la mixing inakuja, lakini hii tutakwenda kuimix kidogo tuweze kupata ladha ya gitaa yangu. Hii nayo tutaitoa kwa sababu ni mwanzoni. Okay. Tutapunguza hizi pad pia. Aha, hizi string pia tutazitoa. Hapo ndo unapanga, yani hakikisha muziki wako mwanzoni unakuwa so mwingi. Unakuwa muziki fulani ambao umepoa, ila kadiri ambavyo safari inaenda ndio vitu vyako vinazidi kuongezeka. Yani unaona kama huku vitu vinazidi kuongezeka kuongezeka mpaka muziki unakuwa uko full. Lakini hapa mwanzoni lazima muziki wako upe nini? Space. Let's go. So umeona hapa tayari hapa muziki tayari ushabadilika, ushakuwa mwingine tena. Kwa kisha baa mbili za kwanza unaacha zinakuwa space, zinakuwa open vitu kidogo, lakini baa mbili zinazofuata vitu vinaongezeka na nyingine inayofuata vitu vinazidi kuongezeka hadi kwenye chorus. Sasa muziki unakuwa uko full kabisa, umejaa. Kwa hapa tutaangalia kitu kingine ambacho tunaweza tukaongezea hapa. Aha, tukaongezea hii. Yes, hapa tutaongezea hapa clap. Sababu ni baa nyingine, kwa hiyo tutaongezea clap. Kwa tutaitia reverb, tutaipunguza kidogo sauti. Tutapunguza sauti. Tayari hapa tayari umeona? Hapa tena tumekuja kubadilisha, tumekuja kuweka vitu vile vile ambavyo tulikuwa tumevipiga vingi lakini tulivitoa, lakini tumekuja kuviongezea hapa mbele katika baa ya pili nyingine inayofuata, sawa? Hapa ni baa ya kwanza ambako msanii anaimba verse zake, na hapa anaimba verse zake, na hapa anaimba verse zake. Hapa sasa ndo tunakuja kutia mambo ya chorus. Then baada hapo unaweza ukakopi huu mtiririko wako huu mzima uliopiga hapa mwanzoni, ukaja ukaupesi katika verse ya pili. Then baada hapo sasa hapa katikati ukaanza kufanya vionjo sasa, kuzima, kuwasha, kuongeza hiki hiki, lakini tayari ile arrangement nzima ya muziki wako unakuwa tayari unao. Okay. So hii hapa, aha. Hii hapa filimbi sasa hii itafaa zaidi tukaitumia kwenye chorus. Kwa hapa tutaitoa. Hapa tutaweka kitu kimoja nilikipiga sikioni hapa. Aha, hiki hapa tutaweka hichi. Aha.
So umeona sasa hapa, kwa maana muziki wetu ndio huu hapa sasa. Hapa visi msanii anaimba mpaka hapa. Aha, msanii anaimba mpaka hapa. Maana hapa sasa hii ndio chorus yetu nzima ambako vyombo vyetu vyote vinakwenda kusound kama vilivyo. Lakini unaweza kuweka vyote au kupunguza pia kulingana na chorus yenyewe jinsi ambavyo inataka. Twende hapa, tutarudisha hii hapa effect. Unaweza kupiga ma rolling pia, sio mbaya. Sasa zile mbwembwe ambazo nilisema ndio unaweza ukaja sasa hapa maybe ukazima kitu kama hichi, you see? Okay, sasa hapa ndio beat yetu tuseme imeishia hapa, you see? Haya, labda inaweza kaja labda na hizi string maybe. Tayari, yeah, unakuwa umepanga beat yani kinyamwezi, alafu very professional, ni beat yako inakuwa na sound very good. Cha muhimu tu sasa hapa ni kuongezea udambu udambu na nini, lakini ukishapata ile arrangement nzima na namna gani ambavyo unaweza kupanga beat yako kinyamwezi kama hivi hapa, basi ukija kuongezea vitu vingine vinakuwa vina sound poa na unakuwa huna matatizo makubwa sana. Na always elewa kwamba good arrangement, good mixing. Ukichemka kwenye kufanya arrangement ya muziki wako, utachemka kwenye kufanya mixing tu, kwa sababu arrangement ndio inatusaidia kutuliza vyombo, vyombo kupeana nafasi, hiki kitalia hapa, hiki kitasubiri, hiki kitalia chini ya huyu, hichi kitalia pote, hichi kitalia hapa na hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na arrangement ambayo imenyoka, kwa sababu itakusaidia na mchakato wako wa kufanya mixing pia utakuwa ni very very simple. So hivyo jinsi ambavyo tunafanya arrangement kwa wale beginners. Hii ni day 4 ya mwanafunzi wangu ambaye ana siku 7 za kujifunza mambo ya mixing, mambo ya kutengeneza beat, mambo ya leveling. Kesho tutaingia katika upande mzima wa kutuliza na kumix mziki wetu kwa beginners. Yes, yani namna gani ambavyo anaweza akamix beat yake for the first time na ikasound poa bila tatizo lolote. Mimi ni Talent bana. Kwa wale ambao wangependa kujifunza na kujoin katika akademi yangu, karibuni sana. Vifaa vya studio bado zipo. Mimi napatikana Tanzania, pande za Kimara. Nasemaga hivi, mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.